Chaguzi zetu katika taifa la Kenya, they are very divisive. Wakati Kivuitu aliaga dunia, yale matusi alipata ni yale yale ambayo marehemu Chebukati anapata. Ni nini hiki ambayo you are not getting right? Hata hapo ukiangalia watu wa Azimio hata hakuna, hata wakati tunamzika Chebukati hawakuja matanga. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati alikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati nafika mahali wa Kenya wamengojea results, we are on tender hooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo na mambo ya uchaguzi kuna tension ile ya mwaka hii ya 2022, watu wamengojea matokeo. Unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or you are just going through the motions? Maana hata tumeona juzi tukichagua ile panel hii panel ya kuinterview commissioners ilikuwa bado iko na interest. Na mimi najua hata baada ya commissioners wapo kuwekwa, kila mtu atasema huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, huyu na huyu. Na wanatarajia baada ya uchaguzi watu wakubali matokeo. Can't we as a country look for a better way? Mimi napeana maoni tu. Because mimi najua huyu chairman ambaye atakuja atatoka kwa IEBC baada ya miaka 6 akitusiwa, na kama God forbid akiaga dunia itakuwa ni matusi. Mimi naomba hivi kwamba ndugu yetu Chebukati asikumbukwe kwa sababu ile cheche za maneno kwa siasa. Kwa nini? That's public life. Tungependa tumkumbuke marehemu Chebukati kwa ile mambo mengine mazuri ambayo amefanya, ambayo ni mengi. Hata wale ambao wananyoosha mikono na kusema walifanya hivi sio wasafi. Yeye alikuwa tu kwa public life, high profile job, kila kitu ambaye anafanya na kuwa scrutinized. Sisi pia tulikuwa scrutinized, ndugu zangu. Kuna mtu ambaye hatapatikana na dosari. Sisi tunataka tumpatie ndugu yetu mkono wa buriani aende, maana hatima ya binadamu ni mauti. Siku yake imefika. Hajafa kwa sababu alikuwa chairman wa IEBC. Hapana, hapana. Na pia kama pengine angesimama fahamu vile wengine wanasema, labda taifa la Kenya lingechomeka. At some point, as a man, as an officer, you must take a stand. And I think he took a stand. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, niko na wenzangu hapa magavana. Mimi niko na jukumu la kuambia kwa sababu the presidency is intimidating, is powerful na watu wanaogopa. Mimi nilikuwa nafanya na waziri anaitwa Michuki, walikuwa wanasema ni mkali sana, but wakati alikuwa anaenda kuona President Mwai Kibaki, walikuwa wanapiga simu wanauliza secretary, leo mzee wako kwa mood gani? Hata hawa mawaziri wanauliza, Your Excellency, before they come to you, wanakuuliza. Sasa kule kwetu kwa Council of Governors, hata ukiangalia mitandao yetu, there's a strong feeling kwamba devolution inakufa. Inakufa kwa sababu fedha hazitoshi, fedha zinakuja kama zimechelewa. Majukumu ya county sasa hata hayajachukuliwa na national government, sasa ni wabunge ndio wanafanya hayo majukumu. Wabunge wanajenga mahospitali level 3 and level 4, devolved function. Wajumbe wanajenga masoko, devolved function. Kwa sasa tuko na vita kati ya counties, not with the national government, but the National Assembly, kuhusu mambo ya road maintenance levy fund. Shilingi bilioni 10 can't use kwa sababu wajumbe pia wanataka kutekeleza miradi ya barabara kutumia hizo fedha. Your Excellency, we believe as the 47 of us kwamba ukitoa tu amri kwamba you guys in the National Assembly, you do not implement projects. Hizi projects ziko kwa counties. Let the county governments deliver these projects. Kama ni conditional grant, hiyo pesa kuja kama conditional grant and will be fine. Hii vita itakuja. It's not very, very, very nice. Counties na National Assembly mnapelekana kule kwa koti, huyu analipa pesa wakili na national resources, huyu analipa wakili na national resources.
And we are living in an environment where the resources are limited. That's my prayer to you, sir. Thirdly, Your Excellency, kulikuwa na hii maneno ya kutoa vetting ya vitambulisho. Na mimi I'm humbly requesting you, sir, with total humility, that instead of removing vetting, we can revisit it and streamline it. Tuhakikishe kwamba wale wazee ambao wanakaa katika hizo kamati wanakuwa vetted vizuri, wanalipwa mshahara, maana walipi mshahara. Hata wakati kuna mshahara inachelewa sana, alafu wanaleta leta ukora kidogo, ili watu wetu wa Kenya wapate vitambulisho. Sababu ya vetting haizuii wa Kenya kupata vitambulisho, inazuia wageni kupata vitambulisho. Na Your Excellency, hii kitu imesaidia hivi. Kwa sasa ukienda kule Northeastern utapata kuna sporadic acts of terrorism. Unapata watu wameweka an IED kwa barabara, lori ikikuja na kanyaga inalipuka. There are not very many. Those guys are confined there because of thorough vetting. Hawezi kuingia kwa Kenya bila vitambulisho, walikatazwa, wanafinywa, so wanazunguka hapo, wanakuja, wanagonga na kurudi. Ilifika mahali hawa jamaa walikuja huku Sicily. I was a DC there at that time. Walikuwa wanapiga vilipuzi every day inalipuka, every day inalipuka. Mpaka ikafika mahali serikali ikaunda National Counter Terrorism Center, ikaunda Interreligious Council, na viongozi wote hata Waislamu wa Somali wakaamua kukashifu hii kitu. Sasa wakati hawa jamaa.
Waluhya walikula vizuri. Sasa ni wakati ya Waluhya pia mtu yao amekufa. Tunataka kuona venye Wajaluo pia watakula vizuri kwa matanga ya Waluhya. Kijana yetu Mjaluo alikufa hakuwa na makosa Ogolla, lakini Chebukati amekufa na ako na makosa mingi yenye naenda kuambia setani. Juu tushajua penye Chebukati anaenda.
Eyawa.
Hii ya Chebukati haifichwi. Tunataka wa familia ya Chebukati tukikuja huko nyama fry ikuwe mingi. Tunapanga burial. Nyama fry kwa Chebukati ikuwe mingi. Kuku ikuwe wet fry. Hizo vitu za stew hatutaki. Amen.
Eyawa.
Juu wakati Ogolla alikufa nyinyi pia mlikula vizuri. Tukienda hapo kwa mboga, hatutaki mboga ya sukuma ama cabbage. Muweke kienyeji na muweke kienyeji ya maziwa.
Eyawa.
Unasikia? Kwa hii matanga Chebukati ni ile ni furaha. Tunaenda furaha na nderemo. Tukishakula vizuri tushibe. Tunaambia kijana yetu sasa aende wapi?
Furaha tupu, furaha tupu.
Kijana yenu sasa apelekwe kwa setani direct.
Naenda kuishi kwa Chebukati one month.
Tunaambia setani akuwe ready.
Itakuwa sherehe kubwa sana.
Wakati Chebukati atazikwa, hata tafadhali awache kifungu before achomwe. Chebukati, wakati sasa unaenda umetolewa, jaribu kuacha kifungu ndio uchomwe, ndio ungie kwa moto. Juu ulikuwa unataka kufungua saba.
Eyawa.
So Waluhya, hii ugali kwa matanga kila time hatutaki ugali. Muweke mchele na nyama fry. Supu mpige kando. Unaona supu? Supu ya matanga Chebukati pigwe kando. Juu ndo jama yenye ameweka history. Jamaa mwenye anakuwa anafanya kwa serikali lakini nywele alikuwa ile style yake ilikuwa inaitwa aje? Chebukati ni ameleta style nyingine ya ujinga hii Kenya. Ile Kibaki style ametuwashia.
Eyawa.
Watoto wenye wanazaliwa akizaliwa na nywele kama hii hatutaki hii Kenya. Nywele kiparangoto kama ile Chebukati hatutaki hii Kenya yetu. Hiyo ni nywele ya kuiba kura. Hiyo ndio nywele yenye inatesa wa Kenya. So Waluhya tunawaelewa na ugali, matanga ni yenu na tumeprepare vizuri. Unasikia? Hata kama ni deep state, tafadhali bibi ya Chebukati, tafadhali ongea na watu wa catering. Nyama ya stew ikuwe mingi na nyama fry, lakini stew pia watu wa Luhya, stew itakuwa ya Waluhya.
Eyawa.
Wageni wanakuja huko wanataka kitu fry. Samaki iko Lake Victoria, usitoe samaki place nyingine. Hii matanga ya Chebukati pangu jinsi ambayo inafaa. Na tukifika hapo, sisi kama watu wa Jaluo, juu sisi ndio tuliibwa kura. Sisi tuwekwe kwa ile tent ya nini inaitwa aje? Ile ya special. Say first class VIP. Wajaluo wote watakuwa wakikula kwa VIP, ndio Waluhya wenye watakuchimba ile kaburi ni wenye aliwaiba kura. Wenye Chebukati waliwaibia, akina Raila watarudisha mchanga ndani. Na tunaomba Raila afike hapo mapema, mchanga irudishwe. Chebukati matanga yake tunataka ikorogwe.
Eyawa.
Kwanza mi nataka kwenda kwa hiyo matanga ya Wafula Chebunyani, alikuwa anaitwa Wafula Chebuwa.
Ikorogwe. Ha? Chebukati asipumue.
Wafula Chebungo.
Hiyo matanga yake ikorogwe venye nafaa.
Wafula Chebunyani, we mahali popote huko.
Juu Chebukati ameua Msando. Chebukati ameenda na sava. Chebukati, pesa yenye ulikula sasa haitakusaidia.
So Waluya tukikuja hapo tafadhali, wajajua Wajaluo. Ukiona mtu yote mwenye amevaa koti, jua ni Mjaluo.
Na mkoshua amekufa.
Kwa hiyo matanga mtu yote amevaa koti, hiyo ni Mjaluo first class.
Amekufa.
Mtu yote amevaa koti. Mnajua jinsi ambao Waluya na Wakale wanajivaa. Ukiona Mkale ametuck in sport shoes, huyo ni Mkale ama Mluya. Mwenye amekuja kwa matanga kama ametuck in. So asanteni Waluya. Najua matanga yetu kwa Ogola mlikula vizuri. Si pia tukikuja kwa yenu tukule vizuri, ndio tena tukirudi kwa Wakikuyu pia tunakula vizuri. Asante.
Kwanza wacha mimi nimuimbie huyo Chebufala before aende ama Chemunyani. Huyo Chebukati mahali upo sahi bro. Ulikataa kutusaidia na sasa umekufa, ulidhani utabaki. Tutakuja kwa mazishi yako kukula na kunyamba, tukichekwa utazikwa. Takata ukufe kabisa bro, kwani ni kesho. Chebukati kufa. Kufa kabisa, mimi ni kuila msafi ukufe.
Haya, asanteni sana.
Waluya amewahi kuwa nini? Hao Waluya wamekuwa wakifuata Raila left and right. And the fact is Raila ndio bado amesimamia Western as a whole. So ukipata mtu Mluya bado anakuja hapa kusema ati Wajaluo wanapata Waluya, ilianzia wapi? Wewe ilianzia wapi? Unapata sasa hivi pia Waluya wako na courage, na tumesema. Na niliona Raila alisema ile speaker Wetangula atolewe with immediate effect. Ndio Waluya watajua bado Wajaluo ndio wanaongoza. Wanasema sisi tuko opposition. Hauwezi kuwa opposition na tena kuwe kwa serikali. Hakuna venye mtu anaweza kuwa opposition na tena kuwe nini? Ukuwe kwa serikali. So kama hao Waluya, kama Raila Amolo Odinga ndio bado ana control mwenye anasimama governor ya Nairobi, aliwaambia watapea Tim Wanyonyi, wameanza kupiga kifua. Wajua hata huyu Tim Wanyonyi anaweza rukwa. Mwaje kupiga kifua juu kama si Wajaluo, Waluya wangekuwa kitu.
Eyawa,
Hawa kazi yao ni kufanya nini? Kulima mahindi na kutuuzia. Wajaluo wangekuwa wasai, wangekuwa wanauza mahindi wapi? Waluya wangekuwa wanauza mahindi yao wapi? Wajaluo wangekuwa. Juu Wakikuyu hawakuli mahindi. Wakikuyu wanakula waru. Wakikuyu wanakula cabbage na waru.
eyawa,
Hao Wajaluo wenye mnadharau Waluya ndio wananunua hizo mahindi zenu. Kama si Wajaluo, Wakale wangekuwa wanauza mahindi yao wapi? Wajaluo kazi yao sisi ni mastarehe. Sisi hatuendagi shamba. Sisi tulishaweka Waluya. Kazi yao ni kuamka asubuhi waende watulimie. Wafanye kila kitu. Waluya na Wakale wanatulisha. Wajaluo ndio kana nini? Wajaluo ndio wako na pesa. Mnadharau wenye wananunua mahindi yenu. Mnadharau Wajaluo wenye wakilala, wewe ukiamuka ukaenda kwa shamba yako mwenye ananunua mahindi yako unamdharau. Sasa unapata Mluya anapiga hapa kifua anasema nini? Ha? So, wakati imefika. Wewe rudisha asante penye asante inafaa. Rudisha asante penye asante inafaa, rudisha asante. Na hiki linafanyika pia. Watu wa Nyanza, tufungue akili. Fungua akili. Hatuwezi kuwa sasa hivi venye Songa Songa alisema tuna support wa Kisii na Wakisii ni kabila ndogo hivi tu. Na wako na nini yao? Wako na aspirant 27 Matiang'i.
Wako kwa samba inakaa kama sanduku ya mtu.
Wakisii watu wachache, watu wa ndizi tu dhigo hivi.
eyawa,
Wasatoa candidate. Na sasa hiyo sisi naye tunaulizwa, Raila atasimama au atasimama? Inamaanisha hata Mjaluo bado hajui nani atasimama. Mjaluo anajui bado nani atakuwa kwa debe kwa Wajaluo. Wakisii hata Simba Arati mwenye sahi ananguruma Kisii amesema Matiang'i tosha. Na ni kabila ndogo. Sijui hata kama unapiga 100,000 Wakisii.
eyawa,
Watu kama 100,000 watatoa mtu yao na wako na courage wanafika kwa debe. Na sisi milioni wenye Wajaluo sisi ndio tunasikizwa kutoka Nyanza, si Wakisii. Wakisii ni watoto wetu. Wala ni watoto wetu wakina Matiang'i. Matiang'i ashatolewa na Wakisii wote. Hata sasa hii wakina Chepkangar wakina au Makipchoge na Makipchoge ni Mkisii amkale. Au Wakisii wote. Sasa hii hakuna mwenye anapinga Matiang'i. Washakuwa kwa lugha moja. Na sisi bado tunaulizwa, ukitembea unaenda mahali, unaulizwa, nyinyi mshatoa candidate gani? Wewe utajibu nini? Mimi nasema tu bado nangoja Raila aongee. Wewe unangoja Raila aongee na Wakisii washatoa. Eh? So Wajaluo, sisi au mimi mwenyewe tufungue akili. Tujiulize kitu moja. Kama Raila hatawahi kuwa leo, tutaingia wapi? Hii dunia hakuna mwenye anaishi miaka 1000. Tunaelewa vizuri Raila tulisema ataishi miaka 500. Na kama atakosa leo, Raila kama hatawahi kuwa leo kwa Wajaluo, Wajaluo tunaenda wapi? Na tunafuata matako ya nani?
eyawa.
Nani atanguruma? Waseme Mjaluo amenguruma, tufuate right ama tufuate left? Wakisi sasa hii wasasema kama Matiang'i atasema right, wataenda right. Kama Matiang'i atasema left, wataenda left. Waluya pia sasa hii wasatoa vijana yao wadogo tena wako strong. Inanguruma hata wakina Mudavadi hawana kitu.
Hey, hawa.
Wakina Tuli. Sasa hii niliona Tuli akisema mambo ya majenzi, ati sasa hii tena shule alisema anatafuta msichana mdogo mwenye ako na matako. Sikia viongozi wa Waluya. Kiongozi mkubwa mwenye amesimamia Waluya wazima wanaheshimiwa. Hata sasa hii Salasya ni MP, ako na mbi kumshinda. Salasya anaweza nguruma, Atule asikie Salasya, Atule anaweza pigia Salasya simu. Juu Salasya ako na nini? Akili. Viongozi wa Wajaluo pia. Tukiona hapa kuna vijana yetu, hata kama unapinga kijana yako, lakini kwa nyumba yenu ni nyumba yenu. Nyumba yenu hata ikuwe mbaya ni nyumba yenu. Sasa hivi tuko na wanaume, tuko na kina Babu Owino, Junet Mohamed, nini nini, hata kuwe nani, si Raila tuambie mimi kama sasa hii leo sitakuwa, tufuate hii njia.
Babu.
Mimi namaliza nikiambia Baba Raila Amolo Odinga, tunataka direction. Baba, Wajaluo wanataka direction.
Hey, hawa.
Kwa hii maisha hakuna mwenye ataishi milele. Raila tunakuheshimu, lakini hii maisha hakuna mwenye ataishi milele. Kama siku moja utakosa, tutaenda wapi? Shika mkono ya kijana mmoja, utuambie huyu kijana sasa ndio hii njia, fuata hii njia na watu wangu, vuka na watu wangu maji, uende ile side nyingine. Kama leo hutatushika mkono vuke na sisi maji, naye atavuka na sisi maji. Asanteni sana, Mungu awabariki.